Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio sala leo kanisani. Unaposikia best voice unampata ni Kube Drama. Asante na shukrani kwa msha subscribe to YouTube channel yangu. Inaandikwa ni JC Production, inaandikwa ni JCTV. Asante kwa pia ambao uko live kabisa kupitia kurasa wetu wa YouTube channel. Unaweza kaandika comment yako ili ya kwanza kabisa kusoma na comment, ama upige namba kupitia
62 69 95 ama 27.
Nikumbushie kama siko peke yangu kwenye uwanja, niko pamoja na ule Dem Dodo Burundi. Karibu tena mama.
Asante.
Ndio mjengo kabisa wa JCTV. Unajisikiaje Dodo?
Nasikia poa.
Anajiita Najmar.
Mwenyewe.
Nice. Mwanzo ulikuja na jina la Najmar lakini ilifikia hatua ukabadili ukaitwa Dodo. Why?
Ya, mi mtoto wa Kiislamu. Pati Dodoni watu tu walinipa Dorcas. Ni mtoto ameniona tu akaona matendo yangu anafanana na Dorcas. By the way, ndio hivyo.
Asante sana. Asante. Kitu gani ambacho labda uliona kama Dorcas haipendezi kabisa kwa kama jina lako?
Inapendeza.
Inapendeza. Ndio maana ukaamua ukaacha Najmar ukaingia kwa Dodo.
Dorcas alikuwa na matendo mazuri. Kila mtu anajua. Yeah.
Nice. Oktoba tarehe 27, 2020 ndio imeweza kuonekana kabisa ngoma ya Ubuhemu kwenye YouTube channel yako. Na mpaka sasa tunaishi na views kama 849 hivyo. Zinatosheleza eti?
No, waendelee tu. Yeah.
Hawezi kama labda hizi zinaweza kuwa ni ndogo upande wa Dodo.
Sio ndogo. Sio ndogo, mimi narizika nazo. By the way, mimi ndo bado naanza muziki. Narizika nazo tu.
Yes.
Ya hivyo.
Hivi unahisi vipi wakati kama ungelianza muziki watu wakwambie kama game hiyo haikupendezi?
Washaniambiaga wengi.
Wewe unajihisi vipi sasa?
Siwezi kwa sababu yule mtu anayekukatisha tamaa ndio yule mtu, yani ukimpiga teke chura ndio unamuongeza speed. Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba siwezi mziki, niache mziki, naona kama ananipa focus. Endelea.
Moja ndani ya comments ambazo labda zimeweza kuboa sana, kuna baadhi ya exclusives zako ambazo unazifanya tofauti, wanakuwa wanasema kwamba mwanamke huyu mapepe labda ajiheshimu. Comment hizo zinakutengeneza nini Dodo?
Comment za kuniambia sijiheshimu sija kuzisikia. Nasikia comment tu za kuniambia kwamba mimi najiproud, najiweka juu.
Uko mlevi.
By the way, narizika hivyo tu. Yaani kila comment inavyokuja mimi naipokea hivyo hivyo kwa sababu yani mtu mpaka ajipe pen ya kuweka comment kwenye kile kitu chako, huyo ni rafiki yako, ni shabiki wako. Napenda
Asante. Miongoni mwa wengi waliuliza kwamba why Dodo anapenda kuweka mayugi kichwani. Kwa nini inakuwa hivyo?
mawigi.
Yeah.
Mimi na nywele nzuri tu, mbona? Na nywele nzuri, but si mi peke yangu. Kila star wowote iwe kwa hapa kwetu, hata sehemu zingine, kila mtu anapenda kuweka wigi.
Nice.
Ama ni kila mwanamke wote?
Do.
Kila mwanamke, kwani wewe hupendi kuweka wigi my friend? Hebu.
Mimi nimeuliza tu.
Yeah, kila mwanamke anapenda kuweka wigi because unaweza enda kutoa nywele kichwani, alafu umetoa, yani unapata ghafla tu surprise, unapata party, unaenda kwa party, alafu yani umeshakata nywele tayari. Jamani utafanya hauwezi kwenda na upala. Ni lazima utaweka ile wigi, maisha yaendelee.
Lakini inategemea, kuna watu wengine wakutana napenda staili za kipara na naenda hata kwenye party na wanakutana napendeza, sasa inakuwa sio vizuri.
Yeah. Atuweke sawa hapo, atuweke sawa.
Ehe, hapo naweka sawa. Nchi za Ulaya huko nje kwenye dollars ndo watu wanaweka vipala kwa sababu nini?
Hapana.
Sikia nikwambie, unajua mtu ukiwa na pesa unakuwa yani hauna hamu ya kitu.
Yeah.
Yaani uweke kipala, usiweke kipala kwa sababu ile ya milioni 20 zako ziko kwenye mfuko unaona kawaida tu. Kwa hiyo mtu ukiwa na hela hivyo unaona ni vitu simple yani hata hey, sijui hata nieleze vipi. Mimi nimekata nywele unajua. Siku zinavyoisha, nilipata hela rafiki yangu.
Na
Si nimeuza ka uwanja.
wakati ulikata nywele ulikuwa unajisikia je ukipita barabarani?
Kwa sababu nilikuwa nina hela, sina muda wa kwenda saluni nisuke nywele.
Nice.
Sasa ulikuwa huoni kama upendeze?
Alafu
Napendeza tu. Boyfriend wangu akishasema unapendeza, shida iko wapi?
Shida iko wapi eti?
Napendeza tu.
Nice. Tuangukie hapo kwa boyfriend eti. Nakumbuka alikuwa tarehe 1 Oktoba, anasema kwamba tarehe 1 hivyo mwaka 2020. Tumeweza kuona posti tofauti nasema kwamba hatutoachana. Alafu ilikuwa ni mshikaji fulani hapo nikizungumzia. Huyo anakuambia kama hauwezi kumsahau. Hapo nikizungumzia ni Mr. Dodo eti.
Kijana gani?
Mr. Giba labda niseme. Kisha nikirudi nyuma ulikuwa unasema kwamba sio mpenzi wako, ni mume wako.
Ah, no, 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 no. Samahani. Please, hebu tuongee mambo mengine basi.
Unaona?
Naomba tu.
Nice. Tupe basi tafsiri umuhimu ulikuja vipi Dodo?
Uhemu. Before niachie muri modi, nilikuwa na rafiki.
Si wa kiume.
Yep.
Watu walifikiria kwamba ni mwanaume. No, si mwanaume. Ilikuwa ni mwanamke mwenzangu tu, rafiki yangu tu. Kwa hiyo nilikuwa namwamini sana, namtegemea sana.
Yes.
Yaani akanifanyia mambo ya maajabu mpaka nikafungwa yani. Hiyo issue bizo uwezo.
Yes sir.
Anaifahamu mpaka nikafungwa. So huyo rafiki yangu alikuwa ashanifanyia mambo mengi sana. Umeona? Kwa sababu nimefungwa, nimeshaachia hiyo ubuhemu. Lakini alikuwa ashanifanyia mambo mengi, mimi namsamehe. Mambo mengi sana mimi namsamehe. So hiyo ikakuwa too much. Ndio maana nimetoa hii ngoma. Hii ngoma si haihusiki kwa mwanaume au mwanamke, ni mtu yoyote msaliti. Yes.
Maana hata mimi nikiwa msaliti kwako inanihusu.
Na wewe nakuhusu.
Efrazi, unazungumza nini hapo?
Ina maana hapo umeimba bye bye, ni kumuaga ama ilikuwa sijui nini?
Yaani nimeachana naye, nimemblock hata sasa mimi na namba yake hata nikikuonyesha, anaitwa Brenda. Nimemblock.
Lakini inakuwa sio vizuri, unakwambia hata kama unakosana na mwenzako sio vizuri kumloki ama kufanya, unahifadhi tu namba kwa sababu kuna siku utakuwa na shida yake.
No, mi kama Dodo navyokuaga na nafsi yangu, mi na upendo sana. Yaani mpaka nikapata mtu akanipa jina la Dorcas kwa sababu anajua kwamba mimi ni yaani na matendo kama ya Dorcas.
Nice sana.
Yes.
Alafu nyuma Dorcas tulikuwa na jina ambalo linasemekana kama Mwajuma vile. Jina limeenda wapi tena?
Hilo ndo jina langu la kuzaliwa. Mi naitwa Irankunda Mwajuma.
Dodo Najmara.
Ya Irankunda Mwajuma. Sasa bibi yangu alikuwa anashindwa kuniita Mwajuma, ananiita Najima.
Yeah, okay.
Ndo hilo likakuja la Najma. Yes, bibi yangu vilikuwa vinamshinda kwa sababu alikuwa ni mzee, alikufa na miaka 115. Mzee mama yangu.
Amekula bwana nini? Yeah.
Yeah, alikuwa anashindwa kuniita Mwajuma, ndo akaniita Majima. Nikamwambia vi, niite basi Najima. Ndo likakuja hilo la Najma. Kila jina langu lina sehemu ambayo limetoka.
Ni story gani ambayo Dodo hapendi kusikia kwenye maisha yako ama nishagapita?
Sipendi mtu akiniambia nimpe story yangu ya maisha. Yeah, kama mtu akiniambia tupe story yako ya maisha, umetoka wapi, mambo hivi na watu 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 watu. Huwa sipendi kukumbuka aliyopita. Kwa sababu ni mwanamke ambaye nimepitia mambo mengi magumu. Kwa hiyo sipendi sana, sipendi.
Dodo, mfano unapita barabara 11 Kamenge pale tunasema ni Arabis. Kuna wadada zetu pale wanauza mwili. Wanamkwaza nini Dodo?
Ya, wananikwaza. Ushauri mkubwa sana ni wa vijana hapa nyumbani. Unajua mtu anaweza akawa ni malaya.
Yeah.
Lakini yule umalaya wake akipata mtu wa permit, yani mtu wa kumshikilia, wa kumhudumia everything, huwa anaweza akaacha ile kazi akatulia. Kwa sababu mimi si laumu wale wanawake. Nalaumu wanaume hapa kwetu.
Yes.
Kwa sababu kuna wanaume wengi hapa nyumbani ambao ni masingo. Kwa nini wanachukua wale wanawake wanaona ambao wako hai? Yaani mwanaume anaweza akatafuta yule mwanamke anaona huyu ni beauty au ni nini. Hakumbuki kwamba akimchukua yule ambaye hayuko beauty anaweza akamfanya beauty akae beauty zaidi ya yule mwingine. So wale wanawake wananiumiza sana, tena sana.
Asante. Moja mwa vingi ambavyo vinasemekana juu ya industry ya Dodo, labda niseme music ya Dodo kuendeleza mbele. Kwa hivi Dodo ana management yoyote ambaye anamsaidia?
Tangu nianze muziki. Yaani ngoma yangu ya kwanza Muri Mood. Muri Mood, yani ndo ngoma yangu ya kwanza nafika hapa. Yaani mimi niko kwenye management.
Okay.
Na mpaka saizi.
Location ya Dodo kwenye channel ya YouTube ameweza kuitia South Africa. Kitu gani ambacho labda umetaka kutengeneza?
Mambo mazuri yanakuja. Ya kila kitu kitakuwa tu sawa.
Okay.
Yeah.
Labda South Africa ndo manager anapoishi au?
Yes.
Ndo anakuweka sawa eti. Asante. Neno gani ambalo Dodo haipendi kuisikia kabisa kwenye entertainment ya music?
Sipendi unafiki kwanza. Yaani mambo ya unafiki ya master ngo Dodo yavuze uku, ngo Dodo ngo arirata, ngo arishima, iki n'iki, ngo hari umuntu yakuvuze nk'ukudo. Yaani mtu simpendi. Yaani mtu huwezi kuja unaletea tu umbea ni hivi na hivi na hivi watu watu watu. Sipendi. Fanya kazi, onesha kazi, trend kama wengine, hivyo. Inatosha.
Management ya Dodo labda imekawia kuachia nyingine ngoma baada ya kuachia Ubuhemu. Why imekuwa hivyo? Miezi kadhaa hivi.
No, haijakawia, ni muda wangu. Wakati tunachia hii, tumepata show nyingi. Nimeenda Rumonge na Dr. Cloud.
Yeah, nimeona vile.
Nimeenda Karusi. Show yangu, Karusi ilikuwa ni show yangu peke yangu.
Cibitoke pale umepita, ya.
Cibitoke ilikuwa ni show yangu peke yangu.
Umejiweka sawa eti.
Ya, niko poa na management yangu. So tulikuwa tunapanga mwezi wa 12 tuachie ngoma nyingine ikiwa na video, lakini nikawa sina muda. Nimechoka sana, nilikuwa nasikia mwili unauma kwa sababu ni vitu ambavyo sizoei.
By the way, tumeongea na management mwezi huu wa kwanza mwishoni lazima tuachie ngoma mpya ikiwa na video yake.
Dodo ni mwanamke mwenye mapozi sana. Alafu Dodo anapenda urembo. Eti eh? Hivi ni mwanamke gani ambao labda unakuwa unatamani uangalie pozi zake kwa maana anakuvutia kidesign fulani?
Kwa hapa kwetu? No.
Hamna.
Kwa nje ya nchi.
Nje ya nchi. Asante sana Ifrazi kuniweka sawa.
Mudu wangu ni Tiwa Savage.
Kitu gani labda ambacho kinakuvutia kwake?
Tiwa ni mwanamke ambaye ana yani hakopi sauti. Kama una baadhi, imba baadhi. Kama una sauti ya kawaida kulembesha hivyo. Kwa yule mwanamke yuko tu sawa. Ya, yuko tu sawa.
Na katika kazi zako za mziki ambazo unazifanya, kwa sababu nakwambia kwamba hakuna kazi ambayo isiyokuwa na changamoto. Ni changamoto gani ambazo huwa unazipata ukiwa kwenye kazi zako za mziki?
Changamoto ni nyingi sana, huwa siwezi kosa. Na si kwa mziki tu, kazi zozote tu, hata ikiwa kazi ya kuuza nyanya, kazi ya kuuza, yani kazi yoyote tu ina changamoto.
Ndio.
Umeona? So kazi yangu ya mziki ina changamoto nyingi because kuna watu wananikatisha tamaa. Naambia huwezi, acha nini, wakati wanasikia Muri Mood. But now walisikia hii Ubuhemu wakasema, ah, ule demu kumbe sauti yake imeanza kukaza. Wakati mimi nafika hapa naanza ma interview, comment za kunitukana zilikuwa nyingi sana. Na wewe kube unajua.
Ni kutokana na comment fulani ambazo labda umekuwa unachafua wanaume sana kusema kwamba fulani na fulani na fulani sijui amekula pesa, tuache na hayo. Kisha tukiingia kwenye labda niseme kwenye music yako ndani ndani kabisa tuweze kuijungua au vipi? Muri Mood ilitoka na video.
Yes.
Imeshirikishwa kabisa na Dogo, nikisema director mkali of RC.
Yes.
Olivier vile.
Of course.
Kisha tukijaribu kuangalia Ubuhemu ina siku nyingi sana eh? Na Haujaweza kutupatia video wakati tunajua kwamba Dodo ameahidi wakati Muri Mood inatoka kwamba atakuwa anachia ni audio video.
Si nyingi sana. Ubuhemu haijakuwa hata na miezi miwili. No. So hii Ubuhemu, bosi wangu aliniambia tushoot video. Nikawa sina muda. Yaani muda wangu ndio ulikuwa mchache kwa sababu mimi I'm business woman. Fanya kazi zangu. Natoka nje ya nchi nikifanya business. You see? So bosi akaniambia tufanye video, nikamwambia muda ndo sina. Kabidi iachie ikiwa audio, lakini ngoma inaifuata itakuja na video.
Kwa nini hauwezi ukaachia lyrics kwa sababu wafans wako labda wakwe faster kabisa kuikariri?
Inatokana, mimi niko kwenye management. Kwa hiyo bosi wangu ananiambia hizi itaki iwe na video, mimi siwezi kubadili kitu chochote, lakini lazima itatoka tu.
Mwanaume gani ambaye Dodo hatakufa na msahau maishani mwake?
Naona wamekushika kwenye nafasi.
Kunako.
Wamekukuna kabisa.
Mwanaume ambaye nimezaa naye. Yeah. Na kwa saa hii yuko Amerika. Anaitwa Mustafa Juma.
Mara pap anakupigia simu. Wewe njoo tu tuendelee na kulea mtoto.
Mapema sana.
Na sasa hivi Dodo na watoto wangapi?
Private life.
Alright.
Private life.
Ama tuweke sawa hapo, tuweke sawa.
Kuna watu wanajudge. Hata sasa utaona kwenye comment, watatu, wanne, watano, wa sita. By the way, mi siwezi sasa ni private life, lakini tu mimi ni mzazi, mimi ni mama watoto.
Asante.
Alafu watoto wangu nawapenda sana sana.
Nice sana. Mama watoto, maana yake sio mmoja wawili.
Kiaje?
Watatu hivyo, watano kupanda.
Sijasema hivyo. No, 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 no. Anaweza kuwa hata mmoja. Yeah.
Dodo anakunywa pombe akiwa kwenye mudi gani?
Nikijisikia tu.
Ukijisikia tu.
Kwa sababu mimi sio yule mwanamke enda pigia simu mwanaume, mama ape, nipe mape, weekend tuwe wapi? Hivi na hivi, no. Nikijisikia mimi kama mimi, nanunua chupa la whisky chumbani kwetu, na enjoy, naita marafiki zangu, ikibidi marafiki zangu kusema tutoke, tunatoka. Kwa sababu mimi ni mwanamke, ni mtafutaji.
Nice.
Natafuta hela. Na hela.
Na hapo mimi ningependa nimuulize kidogo.
Kitu gani labda ambacho
Hapo sijui kama una nyimbo ngapi, kama mbili au tatu hivi.
Kwenye
Kuna nyimbo ambayo unaweza kukutana mtu anasema ametoa hata papite miaka mingapi, unajikuta anasema mimi ndio nyimbo inakuwa inanikosha roho. Ni nyimbo gani baadhi ya nyimbo zako ambazo umesha
Haijatoka, hatujaweka kwenye YouTube, inaitwa Pambana. Yaani hiyo ngoma kila mtu akiisikia.
Pambana.
Muri mood no buhemu ncha mtoto.
Nice sana. Nadhani ngoma hiyo nimewahi kusikia sehemu fulani hivyo eh?
Yeah.
Yeah, nakumbuka siku hiyo. Ngoma kali.
Pambana.
Sana. Niliwahi kumpigia tu mtu akapela live tu tumekaa tuko tuna enjoy. Wallahi nimepata hela. Imetoka hapa kama nina 300,000.
Asante, tukumbushie kama
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Ndani ya studio tuko na Dodo Burundi ndani ya mjengo mzima wa
Kumbe mwache hebu
Sawa.
JCTV.
mwache dada aulize tu maswali yake.
Drama, drama, drama. Mimi ningetaka kuuliza, nasema kuna nyimbo ambayo yeye anaipenda sana inaitwa Pambana.
Kuliko
Pambana. Hata mimi naikubali.
Hata kama tujaisikiliza. Sasa mimi ningetaka kujua, subiri kwanza, kapela baadaye.
akapela basi.
Ningependa kuuliza tu ni kitu gani ambacho kilisababisha unatoa huyo mziki wa Pambana?
Ya hiyo mziki kilichonifanya ni utoe, na kwanza nikijiangalia mimi kama mimi ni mwanamke ambaye yani unanikumbusha mambo ambayo nilikuwa sipendi kuongea saa hii, lakini imebidi tu kwa sababu niko live saa hizi,
Yep.
Ndio.
inabidi tu niongee.
Okay.
So hiyo ngoma Pambana nimeitoa kwa sababu ni ngoma ambayo yani inahusikana na mtu wote ambaye anayepambana, anayetafuta maisha.
Na inakuwa ni vizuri zaidi kwa mashabiki zako.
By the way, nimepiga mahesabu nikakaa chini nikafikiria, nikaona kwanza hiyo ngoma hainihusu mimi peke yangu, inahusu kila mtu. Umeona? Inahusu kila, hata video yake itakuwa ni nzuri sana kwa sababu ni ngoma ambaye inaoneshana mwanamke ambaye anayejua kutafuta maisha, iwe kwa kuuza nyanya, iwe kwa kuuza nini, umeona? Mimi tangu niko mdogo sikuwa na maisha mazuri kivile. Masomo yamenishinda tu, nikabeba ujauzito, nikapata mwanamume mwenye pesa.
Nice.
Alikuwa anauza mapièces de rechange Buyenzi, alikuwa na duka kama 4, 5, umeona?
Okay.
Yule mwanaume amenifanya nimpende kwa sababu ya pesa zake. Lakini nikalea mikono, nikashindwa kujishirikisha na maisha. Alivyoenda Ulaya tu, akakaa kama miaka 5, ananiacha na mtoto wa miezi 3.
Okay.
Hanitumii kitu chochote.
Pole sana.
Asante. Ikabidi mimi nianze kutafuta maisha. Ndio maana ya hiyo ngoma inaitwa Pambana. Kwa hiyo mimi nimepitia mambo mengi, nimeuza nyanya, miwa hii barabarani mimi nauza kwa sababu ni pambane tu. Yaani nimepambana sana tena sana. Yaani mpaka saa hii kila mtu ananiona anashtuka. Kuna watu wengi wanatamani wawe kama mimi, lakini hawajui nimepitia mangapi.
Nikupe hongera sana. Sikia kama kwa mwanamke mpambanaji.
Yeah, mwanamke mtafutaji.
Asante.
Ni mwana.
Kuna radio fulani ya nje iliyo kunitafuta ambaye inatafuta watu ambao wana story, ya story zao za kimaisha na nini. Kanitafuta nikaongea nao, lakini story yangu imegusa kila mtu. Kwa hiyo sipendi kuyarudia au nikaongea tena.
Hapana.
By the way, tuongee na show yetu.
Inakuwa si vizuri.
Tusiharibu show cycle.
Tunakumbushia kama ni JC Stars News, tuko pamoja na Dodo Burundi. Anakuambia kabisa kuna baadhi ya project kubwa ambazo anakuja kuzileta hapa, ikiwepo Pambana, Uhem tayari video tuisubirie lini Dodo?
After 2 weeks si Pambana, lakini panatoka ingine ya inaitwa Itaba Telefoni.
Itakuwa imetoka. Ah no. Itaba telefoni.
Itaba Telefoni. Alafu baada ya hiyo kama baada ya wiki 2 Pambana inatoka na video yake.
Nice. Mara kwanza kugundua kama Dodo ana kipaji labda cha kuimba, umegundua vipi?
It's a long time. Sijui kama unakumbuka kipindi Kuke ana studio Mtakura.
Golden.
Na Adomix Pro ana studio Bwiza Kude iko kama 2012. Nilikuwa napenda muziki. Alafu nilikuwa mwimbaji wa kanisani zamani jamani. Alafu ndo nikaanza kupitia hizo studio. Kaenda kwa Kuke wakanipa nafasi for free. Kaenda kwa Adomix for free. Hapo ndo wakanambia huyu demu mtu akimnyoosha hivi na hivi anaweza kakua kitu ya kikubwa sana. Kwa sababu mimi sauti yangu ni ya baadhi. Na iko juu.
Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa kama mida ilikuwa ni wakati wa 2000 kama na 20 2007, si ndio?
Yes, yes.
Lakini ngoma yako ya kwanza imeonekana mwaka 2020. Kitu gani labda ambacho kimekuwa hapo kati?
Kama nilivyokuambia mimi mwanamke mtafutaji. Nimeenda South Africa kutafuta maisha.
Okay.
Nimeenda Mozambique, Zambia. Haitoshi nikatoka kokote mpaka Arabuni, Dubai. Unaona? Saudi Arabia, Kuwait, kokote nilikuwa nimeenda nikitafuta maisha kwa sababu unajua muziki hapa kwetu. Yaani mtu kusema mpaka akuamini, akudhamini ni mpaka yule anaona kama yani unaimba kama Beyonce. Yaani unatoa vocal kabisa kwa studio inakuwa kama Beyonce.
Ngoma msanii gani ambayo ikitoka ni lazima tu Dodo itafute faster na kuweza kuiplay kwenye labda niseme
Ndani si msanii hapa kwetu, nimekuambia modo wangu ni Tiwa Savage.
mwingine, sisemi kwa kuimba.
Kwa hapa kwetu? No, kwa sababu nina mambo mengi na kazi ninazozifanya. Maybe sometime napendaga nyimbo sana za Estanish. Kila siku naongeaga jamani.
Mi Esther Nishi napenda anavyoimba.
Na hapo sasa hapo na hapo unasikia umezungumzia kwamba ulikuwa unatoka hapa Burundi unaenda Saudi Arabia, sijui South Africa, sijui wapi, kutokana na kutafuta maisha. Halafu isitoshe kutokana kwanza na mziki wa hapa kwetu Burundi. Sasa mimi ningependa tu nikuulize ni kwa nini mziki wa hapa Burundi hausongi mbele?
Nice.
Hilo swali hata mastaa makubwa wanapenda kuwauliza sana, lakini mpaka sasa hii jibu haijapatikana.
Ndio.
Nice. Dodo, ulipokuwa Arabuni kuna baadhi ya single ambayo umewahi kunitumia na kuniambia kwamba leo na drama mtongo nguvu, nimetoa single hii isikilize. Nikajaribu kuisikiliza nikamwambia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakosa.
Iko poa. Vinakosa. Nilikuwa nimemshirikisha jamaa mmoja wa Malawi.
Na kwa ile single hili sijaona kwenye YouTube yako wakati umezungumza kwamba ni mbili.
Kwa sababu yeye amenishirikisha mimi, haingewezekana. Kama mimi ndo ningemshirikisha yeye,
Na kuna moja ambayo ulisema kwamba mmefanya naye kwa sababu ulisema ni song mbili.
haikuweza kutoka.
Haikuweza kutoka. Kwa nini haikuweza kutoka?
Ya, kuna baadhi ya vitu tukukubaliana naye.
Tabia gani ambayo Dodo anaweza kumshauri mtoto wake asifati kwa mwanamke wenzake?
Ya, mtoto wangu napenda kwanza watoto wangu mimi. Si mtoto, ni watoto.
Nice, watoto. Sawa.
Yeah, by the way si wa ya inaweza kuwa no, by the way.
Si wawili, unaona eh?
Sio, ina maana ana watoto wengi, watano, sita.
No, ni wawili. Ya, ni wawili. Watoto wangu wasipate, yani wasifate mambo ya sanaa sana. Kwa sababu kama mimi nimefuata sanaa, maybe ni ile kutafuta, ni nahangaika, niende huku, maybe huku ndapata maisha. Niende huku, maybe huku ndapata. Yaani ilikuwa ni nafsi kuhangaika, niende huku, niende huku. Lakini alhamdulillah baba yao ana pesa. Watoto wangu wataishi vizuri, kila kitu.
Anahudumia tu. Na ndio maana anafanya Dodo aishi fresh, aonekane smart.
Ya. Hivyo tu.
Kwa sababu gani sasa
Asante.
Hivyo tu.
hauwezi ukapenda watoto wako waingie katika nani mziki?
Mziki? No, siwezi penda.
Unaweza ukasema eti mimi nimefanya hii kazi iende, acha nifanye kazi ambayo mama alikuwa anaifanya
Sipendi jamani watoto wangu wasanii kama mimi.
sana.
Sipendi.
Asante.
Sasa ikitokea mtoto anapenda naye kufanya kazi ambayo mama yake alikuwa anafanya kana,
Watapenda. Mimi nimewaambia, mimi kama nimeingia ni kwa sababu nilikuwa nitafutisha maisha. Maybe nikienda huku nitapata, nikienda huku nitapata.
inaweza ikatokea mtoto anajisikia na yeye kuwa msanii ama kuwa mwimbaji. Sasa wewe kama mzazi unasema mimi sitaki mtoto wangu awe msanii ama awe mwimbaji kama mimi gisi nilikuwa. Inaweza kafanya aje?
Sasa hapo itakuwa ni uamuzi wao. Kwa sababu unaona mtoto akieneza, mtoto akishakuwa na miaka 15 huwezi kumzuia. Kwanza Amerika, huko Ulaya huko kwa baba yao alipo. Hayo mtoto akieneza miaka 18 ana hali ya kufanya kitu chochote anachokitaka yeye kwenye maisha yake.
Nice. Dodo, usiku wa tarehe 10 kuachia video yako tarehe 11 Septemba. Umejisikia vipi?
Nimejisikia raha sana. Yaani siku nimeenjoy sana.
Kelvin Bryson ndo alionekana kama King Video kwenye video ya Mori Mode.
Yeah, Blessing ndo King Vitu. Si unamwona?
Kitu gani ambacho kimekuvutia labda?
Ni kijana vizuri. Yaani anaweza tu. Anaweza yani yuko sexy boy. Kila kitu anakifanya vizuri.
Nice. Miongoni mwa wengi wanakuambia kwamba msanii wa kike anakuwa ana tabia umalaya vile. Ama ndo sababu ambayo itamfanya Dodo watoto wake wasiweze kuingia kwenye game.
No, si kweli. Kwa sababu mimi niko kwenye game lakini mimi siwezi kusema. Ushaona kwenye mimi naenda kutinga eti nasimama nipate mwanaume, siwezi. Mimi niko kwenye game kimoja tu, yani mwanamke kama huna kazi yoyote, afu unapenda ustar. Yani kama ni mwanamke wowote tu yule anapenda awe star. Natamani niimbe kama Dodo, natamani niwe kama Shan Queen, natamani niwe kama Esther Nish, alafu huna kitu chochote. Lazima utaharibika, kwa sababu ukienda kwenye studio utalalwa, kwenye ule kameramani utafanya ufanywe video. Kwa ndo maana wengi hawafanyi hizo kazi, na ndo maana na mimi nimekwambia nimechelewa kuingia kwenye music kwa sababu nilikuwa
Ulikuwa unasoma. Maanake ilikufunza kwanza kujiamini, kujitengeneza sawa ndio kuweza kuachia kazi.
Yeah.
Nice. Na kwa sasa tutegemee kitu gani ya mwaka 2021 kutoka kwa Dodo?
Tuko jikoni. Kazi ziko nyingi sana tena sana, tunafanya kazi watu lali, management yangu iko poa, inaniforce maybe mimi ni mvivu. Hey. Yaani mimi ni mvivu sana. Alafu napenda kulala. Nikila ndizi na nyama tu mimi nalala. Ndio chakula changu nachokipenda.
Nalala.
Hapo sasa Dodo utakuwa mimi kivyangu utakuwa umenidanganya.
Umetuambia kwamba wewe ni mwanamke mpambanaji, na mimi nafahamu kwamba mwanamke mpambanaji hakuwagi mvivu. Sasa inakuwa kuwaje tena wewe unakuwa mvivu?
Ehe, nisikie nikwambie. Unajua nikwambie kitu. Mimi ni mwanamke mpambanaji, lakini nilianza kupambana zamani kwa hapa nchini kwetu. Lakini hapa nikaona sifaniki mazee. Yaani hapa sipati kitu. Kwa nifanyeje? Acha nianze kupasua anga. Mimi nikija hapa nyumbani nakuja kupumzika. Nikifanya music nakuwa nimerelax, yani nimekaa nimetulia, acha nifanye kazi.
Okay, nasikia hii nyimbo yako ya Muri Mudi ni nyimbo nzuri sana, alafu ina sauti nzuri sana.
Yeah.
Kama kuna watu ambao wako wanatusikiliza, wako wanatufuata kwa muda huu, labda hawezi kuwa wako na uhakika, wanasema labda ule dada hawezi kuwa na hiyo sauti ama sio ya kwake. Unaweza ukatupatia kapela kadogo tu ili tuweze kuhakikisha basi.
Nice sana, nice sana. Muri moja wa Buhemu.
Hii Muri Mudi.
Nice.
Muri mudi kamidada. Orosha umutima wawe kuko ndi uwawe bebe, komeza mu bwo buryo nyene ubikora kuko jewe uranyagaza umutima, ni wewe wankuye mu mwijima maze unzana ahabona, wanyeretse urukundo nari nabuze ahandi, ati niwe rubavu rwanje he nahoze mpiga imyaka sishaka umvangira umvangira, nimundeke ntimumvangire kuko je ndi muri mudi.
Wow.
Muri mudi, hey. Muri mudi, hey.
Hongera sana.
Sawa.
Hey. Nyene bikora kuko je uranyagaza umutima, ni wewe wankuye mu mwijima maze unzana ahabona, wanyeretse urukundo nari nabuze ahandi. I'm so proud kwawe nahoze mpiga imyaka sishaka umvangira, hey, umvangira, nimundeke ntimumvangire wewewe.
Asante sana, asante.
Asante sana Dodo, asante sana.
Nasikia sana, nakupa hongera sana. Nasikia kwamba unajua kuimba sana, unajua kuimba.
Asante. Thank you.
Kitu ambacho naweza tu mimi nikakutia moyo, zidisha juhudi.
Asante. Nashukuru.
Dodo, unapotaka kutoa video nguo anazitoa wapi?
Tuna code.
Tuna kodi.
Ile video ya kwanza zile zote mnaona kwa video ya Muri Mudi. Ilikuwa ni nguo zangu nimetoka nazo Kuwait. But now tumeshaji abone sehemu town. Yaani sasa hii tukiachia hii video mbili tatu tuna kodi.
Okay, tukikamatia hapo hapo kuhusu nguo, unasema kama mna kodi. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wanatoa video zao, wananunua tu, wanaenda wanafanya shopping ya nguo, ama wote baadhi ya ama niseme wasanii wote wanakuwa wanakodi nguo.
Hey, jamani.
Wanakuwa wanakodi nguo ama ni zenyewe wanakuwa wanajinunulia.
Sasa
Kwa sababu kuna wengine wasanii wanakuwa wanajiamini, wanasema eti mimi siwezi nikakodi nguo ama siwezi nikaenda kuazima nguo sehemu.
yani mtu nataka ninunue. Oh, Natasha tu. Hapa Burundi hakuna mwingine mwanamke ashafanya hicho kitu.
Na.
Inaonekana sasa wote wanakuwa wanasema hivyo ni Aha.
Niweke sawa Efrazi. Unasema nani tu ambaye anatumia nguo zake?
Za kununua, hapana kukodi.
Za kununua, hapana kodi.
Natasha tu. Kwa sababu si mume wake ni mzungu mwenyewe
Asante sana.
Na bosi.
vipi? Hata mimi nikiwa na mume mzungu, siwezi kubali nikakodi jamani, nitanunua tu.
Aha. Ina maana sasa hao wengine wote wakikwambia.
Anakodi jamani. Sasa kwenye mavideo, kama mkiona kwenye mavideo kesho mkifanya vipindi, zile nguo mtaziona? Hamwezi kuziona.
Labda nakuwa tu ameamua kukaa.
Hamna bwana, tusidanganyane yani.
Asante kwa kutupatia kasiri kadogo.
Hivyo tu.
Dodo, nahitaji unipatie siri ya mafanikio labda. Unaona, kwa sababu pita pita mbele inaweza kuwa umeenda kuchunguza mambo ya hapa na pale kujua kwanza msanii anapaswa kujiongoza vipi. Wewe unahisi kama msanii wa kike Burundi akuwe na tabia gani?
Yaani kama msanii wa kike ningependa yani wana tabia. Unaona kama mimi na yani kuna sehemu naweza nikaenda mtu akasema huyu si msanii. Kuna na sehemu nyingine naweza nikaenda, huyu hatumfahamu. Mimi ni Dodo, mimi ni mwanamuziki. Huyu si mwanamuziki.
Nice.
Kwa sababu nini? Maisha yote mimi nipo. Kwa sababu mimi nimetembea. Mimi naishi kama wabongo, nimeishi Tanzania miaka mingi tu. Kwa wale maisha yao mimi nayazoea. Kama wale wa Tanzania ule Gigy Money, si anaiti.
Yeah.
Kuna sehemu anaweza kaenda wasimjue kama ni yeye.
Okay.
Kwa na mimi niko hivyo.
Kutokana na vipi mavazi anayovaa?
Yeah. Yes, ina depend. Kwa mimi si mtu wa kujiproud wa kuweka juu kivile. Hapana, najiamini tu. Lakini
Kwa sasa Dodo ana tabia gani?
mi tabia yangu ni ya kujishusha, kuongea na kila mtu.
Sinaga bifu na mtu, sinaga matatizo na mtu. Natakaga hata ule mtu akinijengea bifu, nimtafute niongee naye bifu iishe. Sipendagi matatizo kwenye maisha yangu kwa sababu na roho fupi sana yani. Yeah.
Tukio gani?
Kwa wale ambao mimi ningependa nimuulize Drama. Kwa wale ambao wasanii unakutana wengine wasanii anapenda sehemu yote ambapo anaenda ajulikani, yani wamfahamu kama yeye ni msanii, ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri ama ukawashauri kama watu kama hao?
Wamfahamu.
Kawaida ule ni ushamba.
Ushamba kivipi?
Ya ule ni ushamba.
Ushamba mtu yuko na anafanya promotion ya nani?
Yaani no,
Ya kazi yake.
kuna sio promo, kuna muda unaweza ukafanya promo na kuna muda mwingine si wa promo, ni wa kawaida. Mimi nimeenda Rumonge, nilikuwa na media tour. Nimefanya kama siku 3. Nilikuwa natembea mtaani tena na mguu, naongea na watu, nasalimiana na watu. Akiwa alivyo kuniona kwenye stage, yani hawajaamini macho yangu. Ule dada nimepata hela. Hey. Kila mtu anasema ule dada kumbe kwa hivi. Kumbe ni hivi, kumbe ni hivi.
Sasa kwani we Efrazi, ude mbati za pesa naso wapi?
Ya, ni Mungu tu. Ni Mungu.
Labda ni bahati alizaliwa nayo.
Kwa hiyo watu wanaitaka wakifika sehemu wanajiproud, wanajiweka juu, mara mabuchikopa, mara unakuta mtu unakuja kuinterview kwa sababu uonekane wewe ni star. Unakuja unavaa buchikopa.
Interview.
Unamfuramia mpaka director jamani, mpaka director macho yote kwako. Ni maisha gani?
Asante. Dodo, interview kwako inasaidia nini?
Inasaidia kujulikana, inasaidia kazi zangu kwenda mbali zaidi, kwa sababu kuna watu wako nje wanasema ndakunda ikimenya mashamakuru kitu kuko.
Ikimenyesha makuru.
Yeah, ikirundika.
Kirundi.
Yeah,
Nani?
napenda hii TV kama niko TV. Buja TV, Isaac TV. Yaani hivyo tu.
Asante. Tukienda fresh hapo inabidi utuweke poa kabisa. Eti tabia gani ambayo Dodo haitaki mtu akija kwako kumwangalia kama mgeni?
Kumwangalia
Mgeni anakuja kwako, hautaki alete tabia gani?
alete ya umbea.
Ya umbea. Story gani ambazo hutaki kuongea na labda niseme mashabiki wako ama watu wako wa karibu?
Umbea tu.
Swali gani ambalo hutaki kuuliza kwenye media?
Sipendi kuuliza watoto na watoto wangapi.
Ushauri gani ambao huwezi kutaka mtu aje akushaurisha?
Kuhusu ujumba. Ujumba wangu umenishinda, ni hivi na hivi na hivi na hivi. What?
Nice. Mara yako ya mwisho kulia kwa sababu ya mapenzi ilikuwa lini Dodo?
Ni zamani wakati mume wangu anaenda Marekani.
Zamani sana. Umeliwa kwa uchungu au kwa kuacha?
Kwa uchungu na kuacha vyote vikiwepo.
Tukio la mwisho ambalo unaweza kukuzi mpaka gesi tunakutana ni tukio gani?
Accident.
Mapozi gani ambayo Dodo hataki kabisa akiwa mbele ya mwanaume?
Nani sipendi mwanaume ambaye haiko open. Napenda mwanaume pasua kichwa. Yaani ongea tu. Nakupenda nakupenda. Hapana kuniambia unaona.
Na kupenda ukimkataa itakuwaje sasa?
Ya wewe ni mwanaume, hata nikisema sikutaki utakubaliana na hiyo hali.
Nice, pambana hali yako eti.
Kabisa.
Nice. Dodo, sio kama sikutaki lakini sitaki mazoea na wewe. Kuna baadhi ya mwanaume anataka kuacha nikwambia neno hilo.
Yes.
Wewe kama Dodo utamjibu vipi?
Ananiambiaje?
Si kama sikutaki lakini sitaki mazoea na wewe. Wewe mtu utam
Sasa usubiri nikwambie. Sasa mimi mwanamke ndafanyaje mazoea na mwanaume jamani? Mazoea sasa tufanye mazoea gani? Hii kumtekenya tekenya kufanya. Huo ni ushamba.
Asante.
Yes. Mazoea gani sasa mpaka mwanaume sikutaki?
Sehemu gani ambapo Dodo unaweza kataa kabisa mtu ampatie meeting wakutane naye?
Sehemu tu. Kila sehemu mimi naenda tu. Hata iko kwa Gakura, restaurant ya Gakura, mimi naenda.
Nice. Sehemu gani ambapo ukipigiwa simu akwambie nikutane fast fulani unakuwa kwanza na hofu kwa kufia labda niseme afya yako, heshima yako?
Chooni.
Chooni. Ana t-shirt.
Anatisha sana.
Capital Music.
Ubuhemu ni baadhi ya ngoma ambayo Dodo ameweza kuachia, ilikuwa ni Oktoba 27, 2020. Ni kwamba baadhi ya watu wengi hawakuamini kama Dodo wanaweza kufanya hivi, wanakwambia wameshasikia My Dodo, washasikia Dodo, washasikia Mrimudi, lakini bado hawajasikia akapela ya Ubuhemu. Tunaomba akapela ya Ubuhemu kama utujali.
Romantically amajambo ya aibo.
Tunaanza moja kwa moja, mitakata voice usijali.
Touche de platine.
Okay.
Capital Music.
Romantically. Aiwa. Aiba. Romantically amajambo yawe sinzoyibagira we. Siriya ziri ibyo twavuganye sinzovyibagira we.
Wantaye muri kabaza, umutima wanje urawubabaza, nararirije nibaza kuri uwo mojeje, twari dusangiye akabisi n'agahiye.
Asante sana Efrazi, ushasikia kama ni yeye eti.
Nasikia kama ni yeye kabisa.
Hamna kopi. Kumbe King Plata hakufanya maajabu sana kwenye voice hii.
Sauti yangu kabisa yani.
Mwanzo tumekuzoea kwa Mr. Sule, lakini hapa nyuma tumebadili producer. Vipi tena?
No, inabidi tuchanganye tupate ladha tofauti.
Dodo kesho anaweza kachia ngoma yake, ni watu wangapi ambao inabidi uombe ushauri?
Management yangu.
Ni mtu gani wa kwanza ambao unahisi aanze kusikia ngoma yako kabla ya ngoma kamilika kutoka?
Babu, Young Babu.
Asante sana. Kama sio labda niseme ufisadi, unaweza kusema neno lolote la kuintroduce ngoma yako ya Ubuhemu?
Kiaje?
Kwa kuintroduce, yani kwa kuitambulisha labda ndani ya JCTV, kwa sababu ndio the first one inapigwa kwenye show kali ambayo inajulikana kwenye jina la JC Star News.
Yeah. Okay. By the way, Ubuhemu ni ngoma nzuri sana. Iko poa. Na jinsi walipokea Muli Mudi, kwa sababu Muli Mudi ilikuwa na video. Na jinsi imepokelewa Ubuhemu is different.
Okay.
Yani tofauti iko wapi? Kwa sababu moja imekuja ni video, ingine ikakuja ni audio. But nashukuru Mungu sikucomplain sana au kuumia sana kwa sababu kila kitu tu kiko sawa na soon mambo mengi yatakuwa poa, mambo mazuri yatokea haraka.
Mmoja ndani ya vingi wanakuambia kwamba mziki unaposhindikana, wewe unahisi kama mtu afanye biashara gani?
Akauze nyanya tu.
Akauze nyanya eti.
Yeah.
Bila shaka.
Drama, kabla ya kumalizia tu, labda kuna watu ambao wanatusikiliza sasa ama wanatufuata kabisa, wanaweza wakapenda kupiga simu ili waweze kumuuliza maswali mawili ama moja nani Dodo ama mwalikwa wetu kwa siku ya leo.
Yeah.
Sijui kama tunaweza tukatoa hata basi namba, kama ni mtu mmoja anaweza kapiga simu au kama hapatikani basi
Asante sana tu. Wacha tunapana bahati kwa mtu mmoja ambaye unaweza kupiga simu, tunakumbushia namba ni kwamba
ni 62 66 95 27 au kwa Kifaransa ni 66 66 95 27. Karibu.
Dodo, tunakuja na swali moja tu ambalo umezungumza kwamba unampenda Esther Nish.
Yes.
Ila natambua vizuri kama Dodo ni mpenzi wa music wa Burundi. Wewe ni msanii wa kike eti. Naomba basi akapela ngoma yote ya Shan Queen tuweze kuiweka hewani.
Masha Queen tusikie wapi? I see, yani hata no, huwa sipendi kufuatilia sana music ya hapa kwa sababu mimi nikiwa nje nakuwa busy na kutafuta maisha, nakuwa busy na kutafuta hela. Maybe ile ngoma imeita Beacon Queen, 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 ile iko poa sana.
Yeah, Queen.
Yaani amejitahidi.
Asante. Tunazungumza kwamba ni tunabakiza kama sekunde kama 30, show kali ya JC Star News iko tayari imeshakamilika ndani ya studio za JCTV. Ni kwamba yatakiwa tufahamu kwamba siku ya leo tumekuwa live kabisa kwenye kurasa wetu ya YouTube channel inaandikwa ni JC Productions. Ukipenda andika JCTV utakuwa kabisa hujakosea. Ila kitu kimoja tu nikumbushe kama ni show ambayo itakuwa inapita kila siku, kila time. Kisha tunakumbushia kwamba kesho ni kuanzia mida ya 11 mpaka 12. Alafu tukumbushie kwamba usikose kusubscribe to YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production. Imekuwa na ule demo ni kujiamini.
Mambo kuu Refrazi.
Bila kawaida nilikuwa na ule dem Dodo Burundi Najmar.
Anaitwa Dodo.
Of course.
Yatikofahamu kwamba kuanzia sasa unaenda kuzipata show kali, story kali, afu news ambazo hazijapatikana popote. Niseme asante sana Jedone, asante sana fundi mitambo wangu Noah kwa kufanya image ziweze kutufikia vizuri. Asante sana Febre on the beat ambaye umeweza kukamilisha kabisa upande wa sound kuweza kutoka vizuri. Niseme kwamba Dodo nashukuru sana.
Mimi nashukuru pia.
Nadhani nyingine siku tukikuita utakuwa faster kabisa kuitika.
Nitakuwepo kabisa.
Nashukuru sana Dodo. Asante.
Asante pia.
Aya.
Karibu tena.
Asante pia.
Tunakuja kama hivi kisha tunawachia Muri Mood tunayo muweze kuenjoy.